Alafu sasa hivi ukitizama unakuja kugundua mapenzi sasa hivi yamekuwa kama dance floor, ambaye ana nyimbo yake imepigwa, ni muda wake kucheza, anacheza.
Eh. Mm. Ana dance. Mm.
Yeah.
Mm.
Wakati hapo nyuma kidogo mapenzi yalikuwa ni sehemu ya maisha ya watu.
Yeah.
Unajua leo mamangu kaniuliza swali moja gumu sana.
Mm.
Akaniuliza hivi, inakuwaje mahusiano yenu sasa hivi mna uwezo wa kutoka out na wapenzi wenu mkala, mkanunuliana vyakula mkala, alafu baada ya hapo ukamwambia ule mpenzi wako, a nishashiba mimi, unajua nataka kwenda nyumbani, kwa hiyo nahitaji pizza ya kurudi nayo nyumbani, au nahitaji labda chakula nirudi nacho nyumbani, labda na wadogo zangu na ndugu zangu na vitu vingine kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
So akawa ananipa experience ya kipindi chao wakati mahusiano yao ambavyo yalikuwa.
Mm.
Akaniambia sisi mahusiano yetu tulikuwa hatuwezi hata kuombana nauli. Sio, unaelewa? Yaani wewe na mpenzi wako mmetumiana barua au mmepigiana kwa zile kadi za simu zile.
Mm.
Unaenda kibanda cha simu, unatumbukiza, unapiga.
Unaingiza, unapiga.
Kwa hiyo unakuwa una namba yako hiyo moja kichwani ambayo unayo, au kama una notebook yako kikaratasi unaenda nacho pale kwenda kumpigia mpenzi wako kwamba tutakutana sehemu fulani saa fulani.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kufika pale kwa wakati huo. Inawezekana wewe ukawahi au ukachelewa. Kwa hiyo atakayewahi atamsubiri mwenzie, atakayechelewa atamkuta mwenzake anafanyaje, anamsubiri.
Mhm. Cha msingi wafike wote.
Na ilikuwa sio rahisi mtu kutoa excuse kwamba siwezi kuja, sijui unaelewa.
Mm. Yeah.
Tofauti na sisi sasa hivi mnapanga date na nini, alafu dakika za jioni mtu anakuambia mimi hata sijisikii vizuri, naomba tu tuonane siku nyingine, sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo akawa ananiambia sisi tulikuwa tunaenda kukutana na labda boyfriend wako, lakini mnaongea, mnapiga story, mna nini, hamna kula, au mnaweza mkakaa mkanunua chakula mkala mkanywa, lakini hakuna cha kubeba na hakuna nauli.
Mm.
Sijui umwambie naomba nauli, yani yeye asipojiongeza kukupa hawezi kuomba. Sasa amebaki anashangaa, hivi nyinyi mnawezaje kuomba nauli? Yani kwamba unataka nije nitumie nauli, unataka sijui nini? Yani hayo mapenzi yenu yamekuwa, anasema sisi kwenye kizazi chetu hakuna mapenzi.
Si zama zimebadilika, zama zimebadilika.
Yeah.
Unajua zamani ni tofauti na siku hizi.
Mm. Yeah.
Zamani kidogo loyalty ilikuwepo, heshima ilikuwepo, yani kuna utofauti mkubwa sana wa mahusiano ya zamani na ya sasa.
Mm. Mhm. Na sasa. So sisi ni watu wa michezo sana.
Ya sasa hivi hamna.
Yeah.
Yani usipokuwa makini, unaweza ukawa huko kwenye connection moja hiyo, branch ni ziko huku, ziko huku, ziko huku, ziko huku, hujui huko branch gani.
Mm. Mm. Na ujua uko kwenye branch ipi? Ni sasa hivi kila mtu ambaye yuko kwenye asilimia kubwa ya watu ambao wako kwenye mahusiano sasa hivi ni win-win situation.
Eh, eh,
Yaani mimi niko na wewe na uhakika Nelly, sasampa ya kumwaga unayo, mimi kiuno cha kukupa ninacho, then tunaingia deal.
mm, mm. Unaweza ukamwaga sasampa na kiuno kisiwepo vile vile.
Jamani, kiuno watu wanajitahidi. Watu wanajitahidi sana huko nje. Sijui unaelewa.
Wanajituma sio?
Sasa ubaya unakuja pale kama ambavyo umesema wewe sasa hivi.
Eh,
Unakuta kuna mtu yuko serious na kuna mtu ambaye yeye haoni hiyo.
yeah. Haoni hicho kitu, hana huo muda yani.
Mhm. Yeah, wewe unapoteza tu nguvu zako.
Mm,
So nadhani sasa hivi mapenzi yetu yako more kwenye michezo na kwenye starehe. Yaani kwamba mimi na bebi wangu ili niseme niko kwenye mapenzi, lazima tuwe tunatoka out sana.
mm,
Tuwe tuna na huyu anasema mi lazima awe ananipa show sana. Sijui unaelewa.
mm,
Kwa hiyo kila mtu yupo kwa sababu ya kubenefit kitu fulani, sio kutengeneza kitu fulani ambacho kitawasaidia like baadaye tutakuwa familia, tutakuwa na watoto, tutakuwa wazazi, tutakuwa hivi.
mm.
Ila as long as you are here, I'm here.
Kwani naomba tu niulize, kuna ubaya?
Mm.
Yeah, ubaya upo somehow.
Unajua kwa nini nimesema hivyo? Acha tu niulize kwa kweli, maana nimekaa hapa ninawaza, is it bad mimi kupenda vile vitu ambavyo ninavyovipata kutoka kwa mpenzi wangu?
Mm. Yeah, it is.
Yaani kitu kinachonishinikiza mimi kumpenda zaidi ni kile kitu ninachokipata kutoka kwake.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Let's say vile vitu vizuri vizuri ninavyovipata kutoka kwake.
Mm.
Umeona?
Mm.
Si vile ndo vinavyonishinikiza mimi niendelee kubaki pale.
Mhm.
Matani matani yake, madeko madeko yake, mapishi yake.
Mm. Mhm.
So unajua siwezi acha diko.
Mhm.
Vitu kama hivyo.
Mhm.
Kuna ubaya mimi kupenda?
Mm.
Yaani, aisee, huyu mwanamke isingekuwa ili pishi analopika, sijui.
Ah. Aha.
Kuna ubaya?
Yaani ubaya sasa Neli. Ubaya upo. Ubaya upo kwa sehemu moja.
Yeah.
Inawezekana ukawa kweli wewe una enjoy kwa sababu anajua kupika na nini na nini na nini.
Mm.
Lakini asilimia kubwa ya watu wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu wana jambo la msingi ambalo wanaamini litaenda kutokea.
Mm.
Like kuwa na familia, sijui unaelewa.
Mm.
Kuwa na watoto na vitu vingine kama hivyo. Family ndio kitu cha muhimu zaidi.
Kabisa.
Sasa mtu anapowekeza muda wake na kuona kabisa kwamba sasa hivi mimi nataka labda kuwa mke wa mtu au mume wa mtu, alafu sehemu ambayo niko sio sahihi, it means tayari umempotezea huyo mtu muda ambao labda angeweza kwenda kukutana na mtu mwingine ambaye wakafanya hayo na yakatokea.
Mm. Kweli. Mm.
So michezo si dhambi, michezo ni afya.
Mm.
Lakini jamani tusichezeane sana, eh?
Mm.
Wewe ukishaona bwana mimi michezo nimeenjoy hii kwa miezi 6, mimi kwa kweli mpango sina. Mwambie tu mwenzako ukweli, bwana michezo naipenda.
Lakini
Kama naona naipenda tuendelee kuwa pamoja. Lakini kama huwezi kuendelea kuipenda hii michezo, basi kila mtu atafute nini?
kuna yake.
Ustaarabu wake. Lakini mapenzi sasa hivi yamegeuka kuwa sehemu ya kila mtu kufanya majaribio yake.
Mm.
Anachokisikia kwa watu anaenda ku practice.
Kila mtu ana sababu kwa nini amempenda mwenzie, lakini
Sasa yeah, I understand. Lakini hiyo sababu isiwe ndo kitu ambacho kinakufanya ukae kwenye hayo mahusiano.
everyone. Yeah.
Yaani usiwe na sababu moja pekee ambayo inakufanya ukae kwenye mahusiano. Kwa sababu hizi sababu ambazo wengi tunaingia nazo kwenye mahusiano, katikati hapo huwaga zinapotea.
Mm. Kweli. Kweli.
Kwa sababu kama umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye niko na Neli kwa sababu Neli ananijali sana, alafu hapo katikati Neli anapitia msoto, yani amechanganyikiwa, haelewi, anatakiwa kukujali na vitu vyote kama hivyo.
Mm. Elewe ajali nini?
Si ndo unaanza kusema kabisa mimi bwana ngoja nifanyaje, huyu Neli anipendi tena, lakini mtu kumbe anapitia kipindi kigumu.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na vitu vingine vya kuviangalia kabla ya kusema nampenda mtu fulani kwa sababu ya kitu fulani.
Okay.
Yeah. Kwenye kupenda kuna sababu, ila hutaki kuwa na sababu moja, kwa sababu hata watu kwenye maisha tu unaambiwa usiwe na plani moja, lazima uwe na plani 2 mpaka 3.
Mm. Mm.
Ikifeli hii kuna moja ambayo ita overtake.
Mm-hmm.
Lakini sasa kwenye mapenzi kuachana ni swala la feelings kwamba zimekata.
Mm.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Bwana mimi niko na Neli, nimejitahidi sana kuwa naye, tumependana sana. Lakini kutokana na 1 2 3 4 5 ambazo amekuwa akizifanya, mimi kiukweli kwangu nimevumilia, nimeona this is too much.
Yeah. This is too much. Can't.
Kuna story moja ya dada ambaye alikuwa anakaribia kuolewa.
Mm.
Alisha mahari zimelipwa, zimebakiza siku kama 3 hivi za kuolewa.
Okay.
Sasa yeye ni mtu ambaye anapenda sana kuandika. Kwa hiyo kuandika, yeah, kunote every single detail.
Anapenda? Okay. Okay.
Kwa hiyo siku hiyo anasema wakati siku ambayo wameposa, yule mwanaume amemposa na nini, akampa diary. Akaambia hii ni journal yako na hii ni ya kwangu. Kwa hiyo utaandika mambo yako, utaandika maswali yako yote ambayo unatamani kuniuliza. Siku tutakayoonana tutaulizana hayo maswali ambayo utakuwa umefanyaje, umeandika.
Mm.
Mwanamke akawa ameshusha kweli ukurasa wa maswali mengi ambayo anataka kumuuliza mwanaume.
Okay.
Kufika kwa mwanaume, mwanaume ana maswali sijui matatu. Mwanamke akamuuliza yale maswali, yule mwanaume akajibu, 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 lakini yule mwanaume alikuwa anajibu like kama joke tu.
Mm.
Yeye anajibu zake tu. Si maswali mengine akiona magumu anamwambia, maswali mengine hayo usifikirie sana. Maisha hayahitaji ufikiriaji wa sana.
Mm.
Maisha hayahitaji complication. Maisha au mapenzi hayahitaji mtu overthinker, sijui na nini.
Mm.
Sasa kumbe yule dada yeye ana vitu vyake. Yani sababu ya kumuuliza vile, anajijua yeye ni mtu aina gani. Yeye she's very overthinker. Kwa hiyo akaona lazima nijue. Akamuuliza swali dogo tu yule mwanaume, akaambia sasa siku ikatokea mimi na wewe tuko kwenye changamoto, nini kitatokea? Umeona, yani kwa mfano tuko kwenye changamoto, mimi siongei, wewe huongei, wote tumenuniana, kila mtu ana matatizo, lakini wewe ndio umesababisha matatizo.
Mm.
Utafanyaje ili kusolve tatizo?
Mm.
Jibu la yule mwanaume likamfanya yule dada acancel ndoa.
Dada kansela akasema.
Akamwambia siwezi kuolewa na wewe.
Alisemaje?
Yule mwanaume alimjibu, siku mimi nikiwa nimekukosea ukaamua kunyamaza, tutanyamaziana, tutaishi tumenyamaza hivyo hivyo yani.
Mm-mm. Kwamba mtanuniana mpaka pale ambapo mnaamua kuongea.
Mpaka wewe utakapoamua tuongee, then tutaongea. Akamwambia kwa hiyo wewe njia yako nzuri ya kusolve matatizo ni ipi?
Mm.
Akasema mimi njia yangu nzuri ya kusolve matatizo ni kunyamaza, sina njia nyingine.
Yeah.
Akaambia kwa hiyo wewe hata kama ukifanya kosa ukazingua kweli kweli ambavyo umezingua, huwezi kusema tukae chini tuyadiscuss. Akasema siwezi kusema tukae chini, tutakaa kimya, wewe nyamaza kiupande wako na mimi siku ukinikosea na nyamaza kiupande wangu, nikijiona sasa niko tayari kuongea na wewe nitaongea, na wewe ukijiona uko tayari kuongea na mimi tutaongea.
Maisha yaendelee. Tutaongea.
Akasema kama mtu hawezi kucommunicate, hakuna mahali mimi na yeye tunaweza kufika.
Kama mtu hawezi kuku.
Kucommunicate, hakuna sehemu mimi na yeye ambayo tunaweza kufika, kwa sababu maisha ya ndoa it's all about communication.
Mm. Of course. Mm. Sure thing.
Haijalishi kwamba tunapitia changamoto gani, haijalishi umenikwaza kwa kiasi gani, haijalishi nimekukwaza kwa kiasi gani, ni namna gani ambayo sisi tuna solve matatizo yetu.
Mm. Mm. Unaweza mkawa msicommunicate leo ila isizidi siku mbili tatu, yani kuna namna haitakiwi kuzidi.
Yeah. Sasa yeye alisema wewe hata ukipiga mwaka fresh.
Kizidi inaharibu. Fresh. Ah, hiyo ni mbaya.
Kwa hiyo wewe fresh, yani mimi ukiamua kukaa mwaka hatuongei fresh.
Huyo alikuwa na sababu zake huyo.
Sijui unaelewa.
Huyo alikuwa na sababu zake yani kwa
Kwa hiyo yule dada akasema mimi siwezi kuolewa na mwanaume wa aina hii.
ukigundua mapema sawa. Kuna wengine wanagundua na wanaendelea hivyo hivyo.
Yeah. Kwa hiyo hivyo.
Unaona?
Lakini naamini kila mtu ana kitu ambacho anaweza kukivumilia na kuna kitu ambacho hawezi kukivumilia.
Sure thing.
Lile tatizo ambalo una uhakika tatizo hili mimi siwezi kulivumilia, liwe kwenye moja ya maswali yako ambayo unataka kujua kutoka kwa huyo mtu.